Mbona kila nikicheki hapa kwenye hizi television za VAR sioni kama kuna udhalilishaji. Mheshimiwa hajafanya udhalilishaji. Mimi naona mheshimiwa yuko sawa tu. Kusema hiyo nchumba, sasa nchumba hiyo kitu cha kawaida tu. Kwani wewe mke wako ulivyoanza naye si mlianza kama nchumba? Mfano je, mwanaume ndo angefanyiwa hivyo, mngesema udhalilishaji? Msingesema eti kwa sababu ni mwanaume na utawala wenyewe ndio hivyo kama tunavyoelewa, tunasema udhalilishaji. Udhalilishaji angemshika chuchu je, au angemshika kalio, tungesemaje? Acha bwana, mheshimiwa, piga kazi, endelea kupiga spana. Wewe piga tu spana, hao wote wanaozingua zingua, piga spana. Wewe ndio uliyebaki Magufuli mdogo, si tunakutegemea mdogo wake. Yaani wewe ndio mdogo, yaani masalia tunasema, ni namaanisha masalia yaliyobaki ndio wewe. Piga spana, piga spana wewe.
Yaani mheshimiwa katuzalilisha sisi wanawake, katuzalilisha. We acha tu jamani, yaani katuzalilisha kweli kweli kweli. Kauli alizoongea sio nzuri, kama yeye mheshimiwa kioo cha jamii afu ana cheo kikubwa, yaani sio kauli nzuri alizoongea, au kwa sababu sisi ni wanawake.